Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe ya kupika spaghetti zenye saga. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana gusa neno subscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Bofya kengele itakayotokeza mbele yako uwe wa kwanza kupata habari hapa nikiweka video. Utahitaji vitunguu viwili ambavyo umevikata kidogo kidogo pamoja na punje mbili za kitunguu thomu, mafuta vijiko 2 na chumvi kiasi, na vile vile utahitaji majani ya basil kiasi. Utahitaji nyanya mbili kubwa na spaghetti kiasi cha grams kama 120 hivi pamoja na nyama ya kusaga nusu kilo. Utaanza kwa kuweka maji kwenye sufuria, utaweka chumvi na utafunika mpaka maji yachemke. Na yakishachemka utaweka tambi ama spaghetti. Na ukishaziweka utasubiri ama utafunika kwa takriban dakika 4 mpaka 5 hivi kwa moto ambao ni wa wastani mpaka zijipike na ziive vizuri. Na baada ya kuiva vizuri tambi zako kama hivyo, utachukua alafu utazichuja maji kabisa na utaweka pembeni tayari kwa steps nyingine. Baada ya hapo utachukua sufuria utaweka jikoni, mafuta vijiko 2 na vile vile punje mbili za kitunguu thomu. Utapika kwa takriban dakika 1 hivi, alafu utaweka vitunguu maji na utavikaanga kwa takriban dakika 1 mpaka 2 mpaka uone vimeanza kulainika kabisa. Na vikisha lainika vitunguu maji kama hivyo, utaweka nyama ya kusaga ambayo nimetumia grams 120, alafu utachanganya vizuri mpaka uone nyama tayari imeanza kuiva vizuri, na pia utaweka chumvi kiasi kwa kuonja, na utakuwa unaipika kwa kuikandamiza kama hivyo ili kuhakikisha kwamba hakuna mabonge mabonge. Na baada ya hapo utaweka majani ya basil kwa mara ya kwanza ambao utatumia nusu kijiko, alafu utachanganya vizuri. Na nyama yako tayari ikisha kuwa imeiva kama hivyo, utaweka nyanya mbili ambazo tayari ulishazisaga, ama unaweza kutumia tomato passata ya box ni sawa. Baada ya hapo utaweka tena majani ya basil na chumvi kiasi na utafunika vizuri kwa takriban dakika 3 mpaka 4 mpaka nyanya iweze kujipika vizuri. Na utakuwa unacheki mara kwa mara kama nyanya itakuwa imeiva, na pale utakapoona sasa nyanya ama sosi yako imeanza kuwa nzito vizuri, utaendelea na kuweka sasa tambi. Na ukishaweka tambi kwenye step hii hapa, utazichanganya vizuri kabisa mpaka zichanganyike na sauce, yani uhakikishe kwamba sosi yote imechanganyika vizuri kwenye tambi kama hivyo. Na baada ya hapo kwa takriban dakika 1 mpaka 2, chakula chako kitakuwa kiko tayari kwa kusave. Yani recipe hii ya tambi ni tamu, ni tamu, ni tamu na ni nzuri pia. Tafadhali kama umependa video yangu, share na wenzako, like na comment hapo chini. Na vile vile usisahau kuangalia video zangu zingine zote zilizopita. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali na kuomba sana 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 usubscribe, na pishi hili pia unaweza kutop na cheese yoyote ile ambayo wewe unapenda. Bye.